Jina naitwa Kalunde Tracy Webster Kapaliswa na ni festival manager wa Maasai, na tuko hapa leo uwanja wa Ngarenaro tarehe 8 mwezi wa 9 tukisherekea event yetu ya kwanza ya Maasai Festival ambayo ni kubwa tumefanya, ingawa tumeshafanya events ndogo ndogo. Kama moja tulifanya fashion night wiki iliyopita Ijumaa pale Melia, na lengo letu kama Maasai ni kwamba tunafanya event kwa ajili ya kupromote utamaduni wa Tanzania. Tunafanya Maasai kwa sababu tumeona kwamba Tanzania ni matajiri wa utamaduni. Kwa hiyo tumeona namna gani ambayo tunaweza tukaongezea zao la utamaduni kama zao la utalii. Kwa hiyo ndio maana tunafanya Maasai Festival. Sasa mara nyingi wengi wanauliza kwa nini tumefanya Maasai na si labda Wanyamwezi or anything. Ni kwa sababu ukiangalia Maasai ni kati ya makabila Tanzania ambayo yamedumu kwenye tamaduni zao, lakini zaidi sana ukiongelea utalii East Africa hauwezi kuongelea utalii bila kuongelea Maasai. Kwa hiyo Maasai kama yeye mwenyewe ni brand tayari ambayo inabeba nchi, inabeba Africa. So ndio maana tukasema tuiite event yetu Maasai Festival. Lakini hatulengi sana kwenye tamaduni za Kimasai. Tunaangalia pia na makabila mengine yote, lakini Masai amesimama tu kama entry point. Kwa hiyo na tamasha letu tutakuwa tunalifanya kila mwaka around mwezi huu wa 8, and tunakuwa na wadau mbalimbali, wadau wafanyabiashara, tunakuwa na wadau wa utalii, tunakuwa na watalii, tunakuwa na watu ambao wanapenda kuenjoy burudani mbalimbali. Kwa hiyo ni event ambayo imeshiba, ina cover watu wa aina zote. So kama kwenye tamasha hili la leo tumeanza vizuri, maana tulianza na maandamano ya amani, of course ya Wamasai, kuonyesha umoja, kuonyesha mapenzi ya utamaduni. Kwa hiyo tulianza na maandamano, tukaja tukafungua, tukachinja ng'ombe watatu wamechinjwa leo, tumechoma nyama, kwa hiyo nyama bado zinaendelea zaidi sana. Pia kuna mabanda kwa ajili ya wafanyabiashara na wadau wetu mbalimbali. Kwa hiyo pamoja na hayo tutakuwa tuna entertainment ambayo ni cultural, pamoja na contemporary. Kutakuwa kuna wasanii mbalimbali wataperform leo jioni. So ni event ambayo ina vitu vingi kwa options nyingi kwa kila mtu.
Jina langu naitwa Mwalimu Sanare Rikoyan Molel. Kwa hiyo ukoo wangu ni wa Molel. Najivunia Umasai wangu. Najivunia mkoa wangu. Najivunia Tanzania yangu. Tamasha hii imeonyesha kwamba tuna umoja na ushikamano. Na la pili, tunawapenda makabila yote. Ndio sababu Arusha hii, mkoa huu Arusha, makabila yamejaa. Tuna upendo nao. Unajua wote ni ndugu.
Mimi naitwa Nyangusi Liza. Ninatokea Dodoma. Tukiweza kurejesha zile tamaduni zetu za zamani, tunaweza tukawaalika wageni wengi kutoka dunia nzima kuja kuona utamaduni wa Kimasai ambao ni utamaduni ambao umejitahidi kudumishwa ukilinganisha na tamaduni nyingi za Watanzania wengi. Sasa tuna hili tamasha linajaribu kulenga katika kurejesha na kuendeleza mila zote zile nzuri. Lakini pia tutakuwa na mada za kuhakikisha kwamba zile tamaduni mbaya kama za ukeketaji, zile za kuoa watoto wadogo, tuseme ndoa za utotoni, tunazipinga pia hapa.
Majina naitwa David Amongi, nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi ni katibu tawala msaidizi, nasimamia masuala ya utawala na utumishi serikalini. Kwanza niwapongeze sana wenzetu walioandaa maandalizi haya ya ili Maasai Festival. Baada ya hatua kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia katika zoezi la Royal Tour alilotembelea, amefungua kwa kiasi kikubwa sana utalii katika nchi yetu. Tayari mji wa Arusha umepata watalii wengi wa kutosha na hii ni kutokana na ziara hiyo kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini tumeona kwamba tuweke festival hii katika kipindi hiki cha utalii, hasa kwenye hii peak ya utalii katika mkoa wetu, ili tuhakikishe kwamba kwanza uchumi wa mtu wa Arusha, uchumi wa Mtanzania unakuwa kwa kuingiza fedha za kigeni. Lakini mbali na fedha za kigeni, huko ule upande wa pili kwamba yeyote atakayeshiriki kwenye utalii kwa nia moja au nyingine anazalisha fedha za kigeni. Tumeona utalii huu, kuna watu watakaonunua mboga kwa ajili ya mahoteli yetu.